Bwana Yesu asifiwe sana popote uliko. Sijui unanipata ukiwa wapi. Katika Kenya masaa yetu sasa ni jioni. Labda mahali uliko outside in Kenya labda ni asubuhi ama ni mchana, inategemea mahali uliko. Lakini licha ya hiyo yote, ninaomba nikukaribishe katika ibada yetu ya siku ya leo, nikitumai ya kwamba Bwana wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema kwa uwezo wake Bwana. Majina yangu ni Apostle Daniel GM, nimeokoka, niko na mke na mtoto. Bwana amenibariki na ninamtukuza kwa wema wake, kwa fadhili za Bwana zimenitosha. Leo nataka kuongea kuhusu nguvu ya maneno, the power of words. Kuna watu wengi wamezuiliwa kupitia maneno tu, na labda kuna mtu aliyejinenea. Ninaandika hiyo kitabu kuhusu the power of words, the power of curse. Kwa hivyo nataka leo niongee kuhusu the power of words. And then very soon kitabu itakuwa iko tayari, nitakupa tu na cheap price ambapo utanirudishia tu gharama ya kuweza kuandika hiyo kitabu, maana kuprint ni gharama kubwa. So utaweza kupiga hiyo namba, kisha nitakuonyesha vile utakavyopata hiyo kitabu, na Mungu wa mbinguni atakubariki popote uliko, hata uko outside utakipata, so long as uwe tayari kwa ajili ya neno hilo. Basi nataka kuongea kuhusu the power of words in the book of Proverbs chapter number 6 as from verse 1 inasema, mwanangu, kama umejitolea kumdhamini mwenzio, ikiwa umetoa ahadi yako kuwa ajili ya mtu huyo, umejipana kwa maneno yako mwenyewe, umejinaza kwa ahadi uliyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana alibariki neno lake. Basi neno hili nitatufundisha siku ya leo ya kwamba iwapo umejitolea kwa njia ya kuahidi mwenzako ya kwamba nitalifanya jambo fulani, labda ulimwahidi kwamba kuna kitu ambacho utamfanyia. So unapomwahidi kwa Mungu umejipana kwa maneno yako mwenyewe. Ndio maana inakuwa vyema uwe mwangalifu unaponena jambo usicho ukachipana kwa maneno yako. Yaani kwa njia nyingine usicho ukajifunga kupitia kwa maneno yako mwenyewe. Kuna watu wengi leo hii wanateseka kwa ndoa zao kupitia yale maneno walionena, kulingana wengine walinena na wale ambao walikuwa wachumba wao wakaachana. Wengine labda alipoingia kwa hiyo ndoa, sababu kuna shida iliingia kidogo, akasema mimi naona nitatoka kwa hii ndoa. So maneno yale ambayo unayonena, mpendwa unayenipata, yanaweza kufanya maisha yako yafanikiwe ama maisha yako yakose kufanikiwa. So maneno inakuanga aina tatu. Number 1, unaweza kunenewa maneno na watu walio na mamlaka kuliko. Number 2, unaweza ukajinenea mwenyewe. Na number 3, unaweza ukanenewa na wazazi. So haya ni mambo ambayo yanaweza kudhuru maisha yako milele. Bwana asifiwe sana. So watu wanaweza kunena maneno kwako na yakakudhuru. Pia wazazi wanaweza kunena maneno yakakudhuru, na vile vile unaweza ukajinenea mwenyewe ikakudhuru. So maandiko yanasema ya kwamba iwapo umejitolea na kujidhamini, yaani umesimamia mwenzako ukamwahidi, utakapokosa kutimiza ulichoahidi, unajipana kwa maneno yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao walikubaliana wasema, kama sitakuoa, kama hutanioa, mimi nitajiua. Sasa mpaka leo ndio unaona unafika mahali unatamani kujiua kwa sababu agano ulilofanya mwanzoni ya maneno yako yalikufunga. So hata kama uko kwa hiyo ndoa bado unasumbuka. Bado maana mapana yako ulijipana kwa ndoa ile ya kwanza, kwa mchumba ule wa kwanza. So unahitaji mpendwa uelewe ya kwamba maneno haya ambayo ninayo yanena ni maneno aina gani kwa maisha yangu. Kuna watu ambao unakuta kwamba anatafuta kazi, anafika mahali anasema mimi naona kama sitapata kazi. Na wengine ambao unakuta kwamba hata anaona anasema mimi siwezi, hata sioni kama nitajenga, hata sioni kama nitaolewa, hata sioni kama nitaoa. Maana anaona mwenzake ndoa yake iko na shida, hata yeye anasema mimi sitaoa. Ama kwa sababu ameona mwenzake anasema mimi sitaolewa. Na hapana, hayo ndio maneno mpendwa yametufunga maisha yetu, tumekosa kuolewa. Hiyo ndio maneno imetufunga maisha yetu, tumekosa kuishi maisha mazuri. Ndio mambo ambayo imetufunga maisha yetu, tumekosa kufanikiwa. Na watu ambao unakuta anasema yako mimi sitaendelea, sioni kama nitaendelea. Yaani hata kazi anafika kwa sababu ya changamoto kidogo anasema mimi naona hata nitaanza hii kazi. So.
So finally anatafuta kazi. Kwa nini? Maneno yale ambayo uliyochinenea ulijipana na hayo maneno. Kuna mtu ambaye uliahidi kitu, ninapoongea na wewe siku ya leo, labda uliahidi kanisa utakuwa utafanya jambo fulani kwa kila mwezi, hujawahi fanya, ulijipana kwa ile maneno. Kuna kanisa ambao ulienda, mpendo unayenipata siku ya leo, ulipofika kwa hiyo kanisa ukasema ya kwamba mimi nitakuwa mshirika wa hii kanisa, sitawahi toka. Sasa ulijipana, maana ni ahadi uliyotoa ya kwamba mimi ni mshirika wa hii kanisa, lakini ikafika mahali ambapo labda jambo likatokea ukakwazwa, ukaondoka kwa ile kanisa. So ulipoondoka kwa ile kanisa, bado yale maneno yamekupana kanisa ile. Licha kwamba ulienda, mpendo, nakwambia kwamba utazunguka tu, bado utarudi kwa ile kanisa. Kwa nini? Ulijipana pale. Bako ujue siri ya kutoka sasa kwa ile maneno. Kuna watu ambao unakuta kwamba wamejifunga kwa upumbavu ama kwa kutojua kwa njia nyingine. So unapojifunga kwa kutojua, unahitaji utafute mtu ambayo aliye na mamlaka ya kuondoa hiyo maneno ili akuweze kukubadilishia maneno yale. Yesu Kristu akawa na Petro, Petro akamkana mara tatu. Yesu alipofufuka akamwambia Petro, unanipenda? Akamrudia maneno hayo mara ngapi? Matatu. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba abadilishe maneno yale alikana Yesu, sasa amkubali Yesu. Hello somebody. Kuna watu wengi leo hii wanateseka kwa sababu ya maneno ya wazazi wao. Wazazi wao waliwaambia kwamba ninawasomesha na nyinyi mtakapomaliza mnisaidie, msaidie mandugu zenu, msaidie na wazazi na madada zenu. Sasa hayo maneno bado ndio yanadhuru pesa zako mpendo. Unapopata pesa kwa sababu hujatumia mzazi wako ili akaweze kulipia watoto wengine shule, sasa pesa zako hazikusaidii kwa sababu kuna maneno yale ambayo yanakupanda fedha zako. Ulisomeshwa ili usaidie mandugu zako, ulisomeshwa ili usaidie madada zako. So uliposomeshwa ukaenda ukaachiliwa, ukaanza kujisaidia, na ndio maana unaona kwamba usaidiki. Sole. So ni vyema uelewe ya kwamba ni nini ambacho kinachofanya nisiendelee. Kuna maneno ambayo uliweza kujizungumzia. Kuna watu ambao wanasema mimi hata naweza jiua. Sasa yale maneno ujue kwamba kuna kitu ambacho kitakutafuta tu pole pole hivi kikuue, kwa sababu tayari wewe ni yule ambao unakuta kwamba uko na tiketi ya kifo, ni saa haijafika. So ningependa siku ya leo elewe, uanze kuchinenea maneno yaliyo mazuri katika ndoa yako, uanze kuchinenea maneno mazuri katika maisha yako, uanze kujitabiria maneno mazuri katika huduma wako, mpendo mtumishi wa Bwana. Napenda mimi nasemanga nitahubiria watu mamilioni. Napenda kusema ya kwamba nitakuwa na television yangu. Haleluya. Na siku moja nitakuwa nayo, ninaamini hivyo. Mimi naamini nitakuwa na television. Sitaingia kwa mchanga kama sitafungua TV. Maana masaa yangu mpaka nihubiri injili niseeke, nitarara kama wale watakatifu. Haleluya. Kwa sababu ya kwamba maneno yale mpendo unaochinenea yako na mamlaka kwa maisha yako. Kuna watu wengine leo hii wamefungwa na maneno ya madeni. Na labda alikopa mtu akakosa kumlipa, yule mtu akanena maneno kwa ajili ya maisha yake. Sema ya kwamba hutawahi fanikiwa, nimekuachia hizo pesa, nimekuachia hiyo kitu. Sasa kuachia hiyo unang'ang'ana maisha, hauwezi ukafanikiwa until ulipe ile deni. Unanipata kweli? Kuna watu wengine ambao unakuta kwamba walikosana na wachungaji, na wachungaji ndani yao wakakwasika. Walipokwasika wakanena maneno, wasema huyu wacha aende tu, lakini atarudi tu hapa. Na kuambia mpendo wewe unanipata, kama unajua kwamba kuna mchungaji ulikosana na yeye kwa njia moja au nyingine, ukamjibu vibaya ama ukanyamaza ukaondoka kanisa, lakini kule nje anasikia kwamba kuna maneno ulinena. Na kuambia kama unataka kufanikiwa ni urudi kwa huyo mchungaji tu, umwambie nimekuja unisamee. Basi ipo hivyo, na kuambia utatembea dunia hii na utarudi vile ulivyokuwa. Yaani hautawahi funguliwa popote, hata ukienda kwa mchungaji mgani. Kwa nini? Ulijipana kwa maneno yako. Yule aliye na kifunguo chako ni yule mchungaji mliyekuwa sana na yeye. Yule aliye na kifunguo chako ni yule mzazi uliyekuwa sana na yeye. Siku moja mama mmoja nikamkuta alikuwa na TB. Kanisa ninalohudumu mimi napenda sana katika ibada ya ukombozi na uponyaji. That is my calling na prophetic. So yule mama alipokuja alikuwa na TB. Mungu akaniambia kwamba huyu mama si mgonjwa. Nikauliza kwa nini? Akaniambia huyu mama kuna mtu walikosana na yeye na ndio maana hii ugonjwa ikatokea. Maana yule mtu alinena akasema ya kwamba amemdharau, atajua ajui.
So nikamwambia mama, kuna mtu ambao Mungu ananiambia ulikuwa sana na yeye na miaka mingi iliyopita ndio ulianzia ugonjwa. Akaniambia ni ukweli mtumishi, niliweza kupatikana hii ugonjwa baada ya kuwa sana na yeye. Nikamwambia Mungu ananiambia umsamee, ukimsamee unapona. Alipokiri kwa kinywa chake ya kwamba mimi nimemsamea, akamtaja kwa jina, akasema mimi nimemwachilia. Huyo mama alipona kutoka siku ile, hana TB tena. Kuna watu leo hii magonjwa yamewakalia wapendwa, kwa sababu ya maneno ya watu ambao mumekuwa sana na wao. Tuchunge sana, tukae na amani kwa watu wote. Maana ukikosana na watu wananena maneno kinyume na maisha yako, kinyume na ndoa yako, kinyume na kazi yako, kinyume na watoto wako. Unakuta kwamba kuna watoto waliosoma, lakini kwa maneno yaliyonenwa kinyume na maisha yao, sasa ni mugoka wanakula, sasa ni pangi wanavuta, sasa ni makaapa, sasa ni wesi, kwa sababu ya yale maneno yaliyonenwa kinyume na wale watoto. Watoto si kwamba ni wachinga, lakini kwa maneno yanayowatawala labda ni ya maadui. Haleluya. Wengine wana maneno yanayotawala ni maneno ya wachungaji waliokuwa sana na wao. Wengine ni madeni ambao waliokopa wakashindwa kulipa. Wengine ni marafiki waliowaonea wivu. Wengine wenyewe walijipana kwa maneno yao. Nimekuja mpendwa, nikwambie siku ya leo, usipuuze neno hili. Ni vyema ujue kwamba kuna maneno yanayokusumbua, na kama kuna maneno yaliyonenewa, ukubali uje kanisani tuvunje hiyo maneno. Very soon hiyo kitabu inaenda kutoka. Utaelewa ya kwamba kuna nguvu ya maneno, na maneno inaweza funga maisha mpaka mtu akaingia kaburini ikiwa bado amefungwa. Haleluya somebody. Kuna watu ambao watumishi wa Mungu leo wangekuwa mbali sana, lakini kwa maneno ya mabishopu wao waliotoka chini yao imewapana, kwa sababu walipotoka walitoka kwa njia ya upumbavu, wakafungwa na yale maneno. Na mtumishi wa Bwana, kama uko pale ulikuwa sana na bishop wako, na kuombea tu siku ya leo, rudi kwake umwombe msamaha. Yeye ndiye ako na kifunguo chake, licha kwamba ulibadilisha cover, yeye ndiye ako na kifunguo chako. Rudi kwake umwombe msamaha. Hata kama utaendelea na hiyo cover nyingine, bado hao wamekusamea. Haleluya somebody. Kwa sababu maneno yanafunga watu, na si kwa njia kidogo, ni njia kubwa. Siku moja nikawa ninafanya biashara, mama mmoja akasema ya kwamba anatumia akili yangu kufanikiwa, tuone vile atafanya. Sasa mimi kama mchungaji nikaona, ni nini huyu ananiambia, na ni mshirika, alikuwa mshirika wetu. Maana alikuwa amenifundisha mambo ya kuuza tunaita cakes, ili nisambaze kwa maduka. So sikuwa najua hiyo supermarket mahali ilikuwa, mahali hizo zilikuwa zinatolewa. So akanionyesha, akawa naenda ananichukulia, nikaona amefika mahali hataki kuniletea, so nikaamua kujiendea. Nilipojiendea akakasirika, akasema ya kwamba ninatumia akili yake kufanikiwa. Sasa nitaona. Baada ya hiyo nilipata hasara kubwa sana. Kwa nini? Yale maneno aliyenena, alinitumia message kwa simu na akaniambia hivyo, na hayo maneno yalinidhuru mpaka nilipoenda kwa bishop wangu nikamwambia, daddy, nimekuja, naomba unifungue kwa hii maneno, maana yeye singeweza kumrudia, hangeweza kunisamea. So nikaona kule nitakayoenda ni kwa madhabahu ili nikafunguliwe pale. Kuna watu walikunenea mpendo, hata hawako hai, ni urudi kwa Mungu waende utoe dhabihu yako ili ufunguliwe pale. Haleluya! Maana ni kuna watu ambao wamefungwa na maneno, kazi yao hasiendelei. Na watu ambao biashara yao hasiendelei. Kuna watu ambao huduma zao hasiendelei. Kuna watu ambao ndoa zao hasiendelei, watoto wao waendelei, yaani kimaisha waendelei kwa sababu ya maneno yaliyoweza kupana maisha yao. Wengine walijifunga wenyewe, wengine walifungwa na watu wa mamlaka. Haleluya! Wapendwa, usikubali kukua na katika hali ya kukosana na watu. Afadhali ukiona mtu kwamba mnakosana yeye, awe wewe funga kinywa chako na uende zako. Maana ni vyema kuishi kwa amani, kwa sababu watu watafunga maisha yako pasipo kujua. Wewe kama unanipata siku ya leo, umeajiri msichana wa kazi, usikose kumlipa pesa zake, hata kama unamwona hana uwezo. Wewe ambao ni mwajiri, umeajiri wafanyikazi, walipe mshahara wao kulingana na wakati unaofaa. Usipowalipa, maana ni wadhaifu, hakuna koti watakupeleka, hakuna mahali watakupeleka. Lakini waelewe hivi ya kwamba kwa maneno yale ambao wananena, kwa hivyo wanatudharau kwa sababu sisi hatuna uwezo. Wanafunga ndoa yako, wanafunga kazi yako, na wanafunga hata maisha yako. Hata kama utasikia, afadhali yale maneno unayosikia kuliko yale maneno usiyoyasikia. Maana yale ambayo unayasikia ni vyema unaweza rudi ukaomba msamaha, lakini yale hukuyasikia ni ukuje kwa madhabahu ya Mungu. Pendwa, nikakuondolea hiyo maneno ili ukaweze kufanikiwa.
Kama kuna mtu ambao unajua alinena maneno juu yako na hayo maneno yakakufunga, unaona kwamba maneno aliyenena si mazuri, usiseme ya kwamba mimi hakuna kitu atanifanyia, na kuambia atakutesa dunia hii. Ni vyema ukimbie kanisani, tuombe pamoja na wewe, ni kuondolea hayo maneno kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa katika ndoa ukatoka, mume wako akasema ya kwamba hautawahi olewa, ni vyema ukimbie kanisani tuombe na wewe ufunguliwe. Maana kama alinena hivyo, yale maneno yalikupana na uwezi ukaolewa mpendo mahali kwingine, na ukiolewa bado utatoka, kwa sababu alisema hutawahi olewa. Na kama uliambiwa kwamba hutawahi oa mpaka siku ile nitakufa ndio utaoa, na kuambia itabidi ukae hivyo mpaka akufe. Kama utakuja madhabahuni uondolewe kwa ile maneno, hauendi popote mpendo. Maneno yako na uwezo. Mungu aliumba kwa maneno, akasema ya kwamba na dunia iwe na ikawa, iwe mchana na usiku ikawa. Alitumia maneno. Hello somebody, ni vyema uelewe maneno yanakula watu. Kuna watu wengine ambao wakisikia hivi wanadharau. Mimi nimekuja kufundisha yule ako tayari. Nimekuja kufundisha yule ako tayari kuondoa kwa maneno. Sijakuja kufundisha yule ambaye ako na kiburi. Kiburi chako mpendo kitakuua. Dharau lako litakuua wewe mwenyewe. Nimekuja kufundisha yule ambaye aliye tayari. Yule ako tayari kwamba aponye ndoa yake, ako tayari aponye watoto wake, ako tayari aponye huduma wake, ako tayari aponye biashara yake, kazi zake. Ulijipana ukasema ya kwamba mimi nitakuwa natoa fungu la 10. Ulipopata kazi hautoi, ulijipana hapo. Sasa ndio maana unaona pesa zako hazikusaidii. Ulisema nitakuwa nalipa kanisa, ulipi. Ndio maana kanisa iliyokwama na wewe pasi ukakwama. Mpendwa, lazima uchunguze maneno unaoweka. Hata ukienda kanisani usiwe mwepesi wa kuweka maneno kusema nitalifanya, na ilihali huwezi ukalifanya, utajipana hapo. Hata kama umeahidi mtoto wako ya kwamba mtoto wangu nitakupeleka high school, make sure utampeleka. Hata kama umemwahidi road bob, make sure utamnunulia. Yaani hakuna neno ambao Bwana analihesabu bure. Na ndio maana maandiko yanasema yako, na siku ya mwisho kila mmoja wetu atatoa hesabu ya maneno yake aliyonena. So afadhali yule ananena mazuri kuliko yule ambaye ananena maneno ya masengenyo. Na hurumianga watu wengine siku hizi wanapokaa vikundi ni kunena juu ya watu wengine na kuambia sana majira itafika, mpendo, utalia kwa hayo maneno uliyenena kwa ajili ya mwenzako, ukachipana na hayo maneno, mbinguni itakuwa mbali kufika kwako. Eli uongee mambo mengine yanayoleta manufaa, usikae kwa ajili ya vikao ya kuongea watu wengine. Unachimaliza maisha yako mpendwa, unachiua na watoto wako. Haleluya! Naomba nisaidie mtu siku ya leo. Mzigo Mungu ameniwekea ndani yangu nikaweze kuandika kitabu kuhusu the power of curse. Si yuko mchinga ili niandike hiyo kitabu. Nimesikia sauti kwamba andike hii kitabu, maana watu wengi wamefungwa na laana, na laana inakuja na maneno. Hello somebody. Hey, haleluya. Sikia mstari wa 3. Mstari wa 3 unasema, ujue kwamba uko chini ya mamlaka ya mwenzio, lakini mwanangu, ukitaka kujiokoa basi fanya hivi, mwendee mtu huyo mara moja, umsihi akupe uhuru wako. Haleluya. So unaona kwamba maandiko yanasema ya kwamba iwapo basi uko chini ya mamlaka ya huyo mdomo, yule mwenzako uliyejipana kwake, kamwambia kwamba nitafanya na hukufanya, ulimwahidi haujawahi fanya. Sasa ndio ujiokoe, si kutuma message, ni uende kwako mwambie kwamba naomba unisamee, unifungue. Hata kama ni mchumba wako unaona kwamba hamuendelei, maana mnaweza kwako uchumba na msioane. Afadhali kuvunjika kwa uchumba kuliko kuvunjika kwa ndoa. Enda kwa mwenzako mwambie, mimi nimeona ndugu yangu, dada yangu, mimi naona sitaweza kuona na wewe, mfunguane, aende zake na wewe uende zako. Na akikataa wenda kwa madhabahu ufunguliwe. Lakini utakapoenda tu tume message, mwambie kuanzia leo mimi usinipigie simu. Umejipana kwa maneno yako. Nasaidia mtu siku ya leo. Mpendwa, kubali kuweza kufunguliwa kwa kukimbia. Kama kuna mchungaji uliyejipana kwake, kimbia kufungue. Wazazi wako, kimbia kufungue. Popote uliyefungwa na maneno, enda ujifungue. Kuna mtu ambaye anakudai deni, lipa deni yake. Ama kama unaenda umwambie sina, na ninaomba kwamba unisamee deni maana siwezi. Maana hata Kenya yenyewe iko na deni kama government ya Kenya. Haleluya. Basi naomba kumalizia pale nikisema kwamba nitaendelea ujumbe huo wakati mwingine Mungu akinijalia. Niseme kwamba jifungue kwa maneno, kwa kukimbia kwa madhabahu ya Mungu. Pendwa, yale maneno yanakusumbua, nipigie simu yangu nikaweze kuomba na wewe, ukuje kanisani nikufungue kwa hiyo maneno. Ujitolee dhabihu yako kwa ajili ya madhabahu.
Ili ufunguliwe, maana yule mtu aligharamika kwa maneno aliyefanya, karana inayokutawala aligharamika. Ni vyema nawe uje kanisani ujitolee dhabihu ya kugharamika kutoa maneno yale aliyonenwa. Nataka kuomba na wewe nikamalize ibada hii. Baba, kwa jina la Yesu mtakatifu mwenye uwezo na mwenye nguvu, ninabarikisha mmoja huyu Bwana, pendo huyu popote alipo, walio Kenya na walio nje za Kenya wanaonipata Jehova Jireh. Baba, ninaomba baraka zako na uwezo wako na nguvu zako Bwana. Wabariki katika jina la Yesu. Naondoa kila maneno yaliyonenwa kinyume na wao, yaliyonenwa kwa maisha yao, wengine waneneo kwa ndoa zao, wengine kwa watoto wao, wengine kwa biashara, wengine kwa huduma, wengine kwa ndoa. Ninaondoa hiyo maneno kuanzia siku ya leo. Na laani hiyo maneno kwa jina la Yesu. Na yaondoa kwa uwezo na neema zako. Naomba amani, naomba ushindi kwa ajili ya kila mmoja anayepata. Anaenda Bwana wa majeshi kusimama na Bwana kusimama na huduma huu Baba, ili kufikisha ujumbe hii katika television. Naomba Baba ukambariki na barikisha mikono yake. Naomba Bwana wa majeshi chochote atakachotoa kwa ajili ya kusapoti kazi hii Baba, isiwe bure Bwana, bali iwe na manufaa, akafunguliwe kutokana na maneno yanayomtawala katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nabarikisha kazi yake, nabarikisha maisha yake Baba, chochote atakachoenda kusimamisha kwa ajili ya kusapoti huduma huu, maneno yaliyowekwa juu yake yakafunjike, yakalemewe kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amina. Namba yangu ya simu, ungependa kunisapoti huduma huu, ni gharama mpendo kufikisha ujumbe katika television. Ningependa kwamba unisapoti kwa kile unayoweza, tuhubiri pamoja na wewe. Na kama uko pale pia uko na hitaji, ungependa tuombe na wewe, unasikia kwamba ujumbe huu ni wako, basi ninaomba kwamba ukaweze kunipata kupitia hii namba ya simu, tukaweze kuomba na wewe, nikupatie direction kanisani. Tuko na ibada ya Wednesday na Friday, siku ya ukombozi na uponyaji na unabii, na pia the same siku ya Jumapili. Kama unataka kuniona one on one, kuja siku ya Wednesday, Thursday na Friday kuanzia saa 3 ya asubuhi mpaka saa 9. Kutoka hapo ninaingia katika ibada ya ukombozi na uponyaji na unabii. Mungu wa mbinguni atakubariki. Namba yangu ya simu ni 07 17 35 85 79. Namba nyingine ni 07 95 41 07 91. Till number unaweza kusupport nayo ni 51 27 995. That's till number, unaweza support huduma huu na Bwana wa mbinguni atakubariki. Bwana akuinue. Wewe ambao uko ulio mgonjwa, Bwana akuponye katika jina la Yesu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa ajili ya uwezo wako na upendo wako. Nabarikisha kila mmoja Bwana amepata siku ya leo neno hili. Baba ukambariki yule ambao ni mgonjwa akapone. Yule ambao ni tasa Bwana akapokee mtoto Jehova. Yule ambao Bwana hana kazi akafunguliwe kazi. Yule Bwana wa majeshi hana uwezo akapokea uwezo. Yule Bwana mgonjwa akapone. Yule Bwana aliyefungwa na maneno yakafunguliwe kuanzia siku ya leo. Nabarikisha maisha yao. Supporter wote wanaenda kujitolea Bwana. Support kipindi hiki Bwana. Wabariki Bwana, wainue katika jina la Yesu. Watende mema na wafanikishe kila mmoja aliye Kenya na walio nje Bwana wa majeshi Kenya. Walinde Bwana wanapokaa outside Kenya. Wanaporudi salama Bwana ukawabariki na ukawainue katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mpendwa, Bwana wa mbinguni akubariki, Bwana akuinue na Bwana akufanikishe. Wewe ambao umekubali kusupport kipindi hiki, umesema ya kuwa mtumishi wa Bwana nitasupport wewe huduma huu. Bwana wa mbinguni asije akakuacha hata mtoto wako siku moja, asije akaacha wewe ukaingia katika shida ambapo huwezi ukatoka. Bwana akulinde na kuepushe na magonjwa na kila nguvu zote za giza na kila maneno ya neno kinyume na wewe. Bwana akuondolee kuanzia leo kwa jina la Yesu. Shalom, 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 shalom.